Miguu yako unayoona hii inahitaji nguvu ya tofauti ili uweze kutembea. Licha ya kuwa una damu, una mwili wenyewe, una nyama, lakini kuna nguvu inahitaji kusogeza mguu. Haleluya. So kila kitu unachohitaji kufanya kinahitaji nguvu ya kukusogeza. Kama nguvu hiyo haipo ya kukusogeza, ndipo nakutana na vitu vinakuwa nini? Vinakuwa vigumu. Ndio nasema nina vizuizi, kwa sababu unapojitahidi kupiga hatua inashindikana, unapojitahidi kufanya jambo inashindikana, kwa sababu kuna kitu kimekuja kwenye maisha yako, kimeona unatakiwa kufanikiwa, kimeona unaenda kupata kazi, kimeona unaenda kupata cheo, kimeona unaenda kuwa na afya njema, unaenda kununua kiwanja, kimeona unataka kufanya maendeleo makubwa. Sasa vifungo vinakuja vinakaa pale kwa ajili ya kukuzuia wewe kwamba usiweze kufanya kile unachotakiwa kufanya. Sasa ndio maana nasema mtu anakutana na ugumu kila anapotaka kupiga hatua, anakutana na ugumu. Anataka akusave, akufikisha kiwango fulani, ana plani atumie kiasi fulani kwa ajili ya kufanya maendeleo, anashindwa. Anashindwa kwa sababu gani? Kuna roho ipo hapo katikati. Tunapata changamoto gani? Tunapata ugumu gani? Milango yetu haifunguki, kila unachowaza kufanya kinashindikana. Kwa nini anakuwekea njia hata pasipowezekana? Kwa sababu anajua sisi ni wadhaifu, kuna mahali hatujiwezi, tunahitaji nguvu ya kipekee, tunahitaji uwezo wake uwe ndani yetu. Ukishakuwa ndani yetu, utuwezeshe sasa kupenya pale tunakotakiwa kufanyaje? Kupenya. Sasa haya yote unayopitia, unayoona na magumu kwako, sio magumu kama unavyofikiria. Ni kwamba unachohitaji ni nuru hiyo ya Kristo Yesu iangaze maishani mwako, yaani ingie maishani mwako. Sasa ikishaingia pale, kinachokuja kutokana ni nini? Ni kwamba ile njia ulikuwa uoni, kwa sababu tayari una nuru, unaanza kuiona. Maana kuna wengine mpo, nataka nikwambie, hata sehemu ya kufanyia biashara huijui, hata uioni, kwa sababu unakosa ile nuru. Hata mtu ule wa kukupa pesa yuko karibu na wewe, lakini umfahamu kwa sababu ona nuru ya kumuona. Lakini nuru kuwepo kwamba unaelewa kwamba kumbe mimi mtu yule ni kumbe pesa nazitafuta muda mrefu, kumbe ziko pale. Kumbe kazi naitafuta muda mrefu, kumbe yuko pale. Hata pale naliona kazi, lakini kila eneo nataka nikwambie kazi yako unapita kila mahali, unapita kwenye sehemu ya kazi yako. Asubuhi unapita, unalalamika na bahasha yako, unatembea sina kazi, unapita kwenye ofisi ya kukopa nini? Ya kukopa kazi. Yaani hapa hapo unapita tu. Lakini nuru ikija kuwaka sasa ndani ya maisha yako, unajikuta kwamba ile ofisi umepita miaka yote, kumbe ndipo kazi yako ipo. Na ndio maana nakwambia ili atatenda jambo jipya, litachipuka, lazima litaonekana. Yaani anasogea jipya kwa maana kuna jambo jipya linatakiwa litengenezwe kwenye maisha yako. Kuna maisha yako mfumo unavyotakiwa ubadilishwe, uwekwe katika uliokuwa sawa. Yaani unaangalia, oh, nasema sasa hivi mambo yangu yamekaa vizuri. Na ndio maana mtu akishafunguliwa, akishakaa sawa, unamsikia anakuambia sasa hivi mambo yangu yako sawa. Kwa nini yako sawa na kwa nini hayakuwa sawa? Ndicho unachotakiwa uelewe hapo. Kwa nini hayakuwa sawa na sasa hivi yako sawa? Ni kwamba neno la Kristo Yesu, nuru yake ilikuwa imefifia katika maisha yake. Kila muda wote anakuwa yuko kwenye nini? Kwenye mapambano, kwenye kupambana, anapambana, haelewi hata anachopambana nacho. Sasa anapokuja kushinda kilichokuwepo kunapambana naye, ndipo anasema sasa milango ya biashara imefanyaje? Milango ya biashara imefunguliwa. Kuangalia eneo lile lile ndipo alipokuwa, ndipo alikuwa anafanyia biashara, hajabadilisha lile eneo. Lakini alipokuwepo wateja hawakuwepo. Haleluya. Lakini alipokuja kupata nuru ya Kristo, wale wateja wakaanza kufanyaje? Wakaanza kuona njia, wakaanza kuona biashara, wakaanza kuja taratibu, wakaanza kuja pale biashara, wanakuja sasa wanakuja wananunua. Hey, mtu anasema wateja wameongezeka, wateja at least wapo. Hey, sasa hivi na mimi naona nini? Naona wateja. Lakini ni kulikuwa na kizuizi. So katika maisha tunatembelea kwenye vizuizi. Vizuizi vinainuka huku na kule, vinakamata maisha yetu.
Sasa Yesu anakuambia ni nuru ya ulimwengu, kwamba akuwepo ulimwengu. Maana yake hilo vizuizi havitaweza kukuzuia, kwa sababu hivi wewe kama ulikuwa unatembea alafu uko njiani, tuseme ulikuwa unatembea uko njiani, alafu ulipofika mbele ukakutana kuna gogo limeweka barabarani. Kwa njia yoyote, kama wewe ni wa kwenda mbele, lazima ungechimba chimba pembeni, ufanyeje? Utafute namna ya kulikwepa, ufanyeje? Uendelee, kwa sababu naruona ni gogo liko wapi? Hey, hata kama nilikuta huko pale, utatafuta namna gani ya kupanda hilo vuko iendelee na nini. Sasa tupo kwenye hali kwamba ukuta upo, gogo lipo, huluoni. Sasa unatembea, unafika pale linakugonga, likukugonga unarudi nyuma. Huoni njia, unadhani kwamba njia imeishia pale, kwa sababu kule mbele huoni kuna kizuizi kimekaa pale. Sasa kinakuzuia kwamba wewe sasa usione kule. Sasa ukupata nuru ya Kristo Yesu ni kwamba kinachoenda kutokea ni kwamba unaruona na unakuwa na uwezo, unakuwa na nguvu ya kuruondoa. Kwa sababu unaweza kukemea, mwambia wewe gogo na kuamuru kwa jina la Yesu toka mbele yangu. Na litafanyaje? Litaondoka. Lakini kwa sababu ulione litakuwa kizuizi kwako. Na ndio maana unakuta kwamba mambo yanakuja yanajichanganya kwenye maisha yako. Kuna vitu vinakuja vinavuruga, familia inavurugika. Sasa kama umekaa familia imevurugika, maisha yamevurugika, shughuli unazofanya zimevurugika, maanake zimekamata, zikakamata na uwezo wako wa kufikiri, zikakamata na uwezo wako wa kuona, zikakamata na uwezo wako wa kutambua. Ndio maana hiyo hali uwezo ukajitoa kwa sababu uifahamu. Lakini endapo ungekuwa unaifahamu, ungeweza ukatoka katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana mtu anaweza kumwambia una kifungo, na kwambia mimi niko sawa. Haleluya. Una kifungo anasema, lakini hakuna kinachoenda. Anaenda miaka 50 hajawahi kuolewa. Unamwambia una shida, nakwambia mimi sina. Yeye anaona anasema, bado mimi wewe na furaha, wewe mwanaume unasumbua. Yeye anaona sawa. Sijapata aliyokuwa sawa. Yaani yuko humo, haielewi kwamba kuna kifungo hapo. Kinamzuia kupenya pale, hawezi kaelewa. Yuko anafanya kazi, unapata mshahara mkubwa, unakwambia wewe unafungwa bwana, jenga nyumba. Unasema wewe, ila nitakuja kupata mafao, nitajenga ghorofa. Unakuja unapata mafao, mapresha yanainuka, visukari vinainuka, magonjwa yanainuka, kila kitu kinainuka. Vile ulivyokuwa nawaza, sasa zote zinaenda wapi? Hospitali. Maisha yanachanganyikiwa. Unakuta mtu anafika anasema, mimi maisha yamefanyaje? Yamenishinda. Lakini kuna wakati alikuwa anaambiwa kwamba baba na kifungo kwenye eneo hili, changamka, vuka ile eneo. Anasema wewe unazungumza nini nyinyi vijana wa siku hizi, nanyi akili zenu ni mbovu nyinyi. Mpaka na staff anakuja kugundua kwamba kweli kulikuwa na kifungo. Alichokuwa anategemea kwamba watoto watasoma wapate kazi waje wamsaidie, anakuta wote hakuna hata anayempigia simu, hakuna hata anayemtafuta. Ipo kwenye maisha magumu. Sasa maisha yanaweza kuwa na vizuizi na usielewe kwamba kuna vizuizi, lakini ukitambua kwamba kuna kizuizi, kwamba unamhitaji Yesu Kristo aingilie sasa, nuru yake umgaze, kuangaze wewe, yani kufunulie, ndipo pale maisha yako yanakufanyaje? Inakaa vizuri. Ukamwelewa, anakusaidia na mambo yako yanakaa sawa. Na ndio maana amekwambia hapa, nitatenda jambo jipya. Kuna wengine mfumo wa maisha yenu unahitaji kubadilishwa.